Ukisoma Biblia kitabu cha Mithali 7 mstari wa kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema, maana katika dirisha la nyumba yangu nilichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi wa jua, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Hili somo na haya maandiko matakatifu yanazungumzia vijana. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kiukweli suala la vijana wameharibikiwa, mtazamo wao, maisha yao yamekuwa ni changamoto kwa sababu ya kushindwa kufanya uchaguzi. Mwandishi katika kitabu cha Mithali anatuonyesha ya kwamba miongoni mwa vijana wajinga, alipotazama miongoni mwa vijana wajinga akamtambua kijana mmoja mjinga. Kumbe walikuwa ni vijana wengi na walikuwa ni wajinga, lakini katikati yao vijana wajinga alikuwemo kijana mmoja aliyekuwa ni mpumbavu zaidi ya wenzake. Hii inamaanisha nini kwetu vijana? Kwa ulimwengu tunaoishi, vijana kwa sababu ya kuto kufahamu na kuto kuelewa kwetu, tumeharibikiwa na mambo mengi. Ujinga unaotajwa kwenye kitabu cha Mithali hapo sio ni ujinga wa kuona kitu na ukakifahamu, lakini ukawa huna ujuzi wa utambuzi na ukachagua sehemu iliyo sahihi. Leo hii vijana wengi wameharibikiwa kwa kuona vitu na kujiingiza kwenye vitu kwa kushindwa kufanya uchaguzi ulio sahihi na kudadabua yale mambo walioyaona na walioyasikia kwa wenzao, na wakashindwa kuyadadabua vizuri, watembee katika njia iliyonyooka, wakajikuta wanaingia kwenye changamoto nyingi na kusababisha maisha yao kuharibika. Ngoja nikupatie mfano kidogo. Kijana, unaweza ukawa una mchumba, wewe ni kijana umepata mchumba, lakini unapoenda kuomba ushauri au unasikia watu pembeni wanaanza kukuletea maneno, wanakuambia ya kwamba huyo unayetegemea kwenda kuoa au uolewe naye umepotea. Alafu bila wewe kukaa chini udadabue vizuri, unakubaliana na maneno ya watu, unakuta umeharibu future yako. Huenda yule kijana alikuwa na nia njema ya wewe ya kukuoa na kuanzisha familia yako, unajikuta umeharibu na umeishia hapo. Na aliyekushauri hayo maneno unamkuta ni mama mtu mzima, ana mume wake, ana watoto wake na maisha yanaendelea. Wakati huo wewe uko kwenye ndoa na uko kwenye familia, mtu wa namna hiyo anakushauri, unashindwa kumuuliza, mbona wewe uko kwenye familia na wewe mbona una mume wako, kwa nini unanishauri kuachana na huyu? Na kwa suala hili limekuwa ni suala ambalo limetuharibia sana vijana wetu. Makanisani kuna vijana wengi sasa hivi hawana mwelekeo kwa sababu ya kusikiliza maneno na kwa sababu ya kutokutambua kusimama katika njia iliyo adilifu, na wanajikuta wengine wanaishia kuolewa na watu ambao walikuwa sio chaguzi zao, wengine wanajiingiza kwenye vikundi ambavyo vilikuwa sio mategemeo yao, wengine umewakuta wanaingia kwenye nyadhifa kada mbalimbali za elimu ambazo zilikuwa sio chaguzi zao, kwa sababu tu walikuwa miongoni mwa vijana wapumbavu, na kwa sababu ya huo upumbavu wakausikiliza, wakajikuta wamekuwa wapumbavu zaidi hata ya wale vijana waliokuwa nao. Ndugu yangu, kijana mwenzangu, mimi ni kushauri kama kijana, unapokuwa ukiambiwa jambo lolote, jitahidi na wewe kulifuatilia, jitahidi kuchukua utambuzi, kukaa chini ukaanza kudadabua kimoja kimoja, ndipo baadaye ufanye maamuzi. Sio kila jambo ambalo uko na vijana wenzako wanakwambia unakubali kulifanya. Kaa chini, anza kuangalia hichi kitu, fikiria wewe mwenyewe kabla hata hujaanza kuwashirikisha wenzako, na utajikuta ukifanya maamuzi yaliyo sahihi na ukitembea katika msingi ulio sahihi, na mambo yako yatakuwa mema, na utakuwa miongoni mwa vijana waelekevu katika ulimwengu huu ambao watasimama na kuisaidia watu waliokata tamaa, na utakuwa kijana ambaye kila ofisi itakuhitaji kwa sababu wameona kitu cha tofauti kutoka kwako. Usikurupuke ukaja ukajikuta unakuwa miongoni mwa vijana wapumbavu. Ndugu mtazamaji wangu, mimi nakuombea kwa Mungu ili fungu unapokuwa ukilitafakari, na wewe jaribu kukaa chini, jaribu kila jambo lolote unalolifanya, jaribu kuangalia kwa upande wa pili athari zake na faida zake, ili unapoamua kufanya Ufanye jambo ambalo litakuwa tija kwa familia yako, kwa jamii yako, kwa wewe mwenyewe na kwa taifa lako na kwa ujumla, hata mbinguni likamtukuze Mungu. Mungu akubariki sana.